Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Enyewe saa hii Odinga family wanakapitia mjamaa. Ukipiga sala, manzie kumbuka hii familia. Juu ni Bulanda, si ati nini. Ni Bulanda mjamaa. Alafu nasikia pia Oburu sasa hivi tunabanja. Nika ako kwa mashini remi nakwambia ni Bulanda. Ai.
We've got some breaking news now. The family of the former Prime Minister Raila Odinga has confirmed yet another death in their family. That is the death of Beryl Achieng Odinga. That's a bona fide sister of Raila Odinga. And of course, you know that this is one of the siblings who Raila Odinga loved very much. And she died of some illness, and may her soul rest in peace.
This is for entertainment purposes only, so family. The Odingas just announced that their sister, Beryl Achieng Odinga, who actually lived in Harare for many years and has actually been very sickly, she actually didn't even make it to Baba's funeral, has passed into the realm of the ancestors. And this is all amidst all kinds of rumors and allegations and fears over the current health status of Oburu, who, the rumor mill went so crazy. Remember when he had that cake? Then 3 days later, he's flown to Dubai, and the rumor mill went crazy, man, until his son had to come and say, yo, my dad's cool. He just needed a break. He just needed, he'll be back in 2 weeks. What? Could it be that, whenever great spirits pass, they always carry a few of their own with them, if I can put it like that? Ama, it's the curse of Nabi. Ebu, let me know what you think in the comments below. We send our deepest condolences to the Odinga family in this deeply difficult times.
Mwezi kujua ati sister ya Raila Amolo Odinga anaitwa Beryl Achieng Odinga ati amekufa na ameacha watoto wawili na familia imeconfirm ni ukweli amekufa na ako pale mochari pale Nairobi. Nasikia kitu na huyu angelikuwa pale Mombasa tungesema alikula keki, but huyu mimi sikumuona, mimi niliona Winnie Odinga na Oburu Odinga. Imekuwa inasemekana Oburu Odinga ako Dubai. Sasa hii inasemekana huyu Beryl Achieng Odinga amekufa ako Nairobi. Yaani familia ya Odinga mama kwenda wote. Mimi sielewi kwa nini, lakini Wajaluo wamekuwa mnasema chowi. Chowi isikuwe hiyo chowi, mmekuwa mnasilitisha wa Kenya kama kafara yenu binafsi. Si hatutaka kufanya vitu vya tulikuwa tunajua. Hebu mtatuambia sasa kwa hii matanga ya huyu, mtasema chowi ni nini? Mtu akisema tu chowi, useme maana yake. Guys, kwani familia Odinga mama kwenda wote? Huyu ndiye ameenda guys, huyu.
A big day for us, the Odingas. Everybody normally says they don't know me. They only know my sister Ruth and my sister Akinyi. My name is Beryl Achieng Odinga, and I'm proud to say I'm the only one amongst my siblings who attended school here in Kenya, university in Kenya.
Ya Mungu, yawa Mungu. Kwani umeamua aje? Umeamua tutoki Bondo sahi? Umeamua tu ni Bondo tu. Tena mtoto, tena dada ya Raila amekufa. Yawa, hisi ni uchungu sana jameni. Mungu usibadilishe tu hata iende hata Uganda. Anyway, siwezi kukupangia, wewe ndo unaleta na wewe ndo unachukua. Na ulisema yote tunashukuru. Tumeshukuru, lakini inaumiza sana, inaumiza sana Mungu, inaumiza. Mwingine sijui ako Dubai, sijui kama ako Wai ama yeye pia amesha kufa. Sasa mimi hata sijui round hii Mungu umeamua unafanya harvesting kwa Odinga family. Hii umeamua tu hivyo unafanya harvesting kwa Odinga family. Hii Mungu yawa, Mungu yawa, Mungu yawa. Si yawa. Si unaweza hata huko.
Pia iko. Mungu, hiyo ni uchungu. Mwingine Oburu Odinga pia sijui kama ako hai ama ye pia ni dead stock. Sijui Mungu vile umeamua. Fanya tu vile umeamua.
Ndio nimesikia ati sister Raila Amolo Odinga amekufa. Kwani ama yeye hakutema hiyo keki guys? Na kwanza saa hii hata pia hatujui saa hii mahali Oburu Odinga ako. Kwani what's happening to Odinga's family? Lakini comment section wa Kenya tukuwe serious, tuna mourn, tunalia. Sasa ukiandika hapa ati bora si yule wa Haga. Guys, sasa hizo ni gani? Hata msemo emotional.
Joey! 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 Beryl Achieng Odinga, sister ya Raila Amolo Odinga, rest in peace. Tumepoteza msichana wetu wa Jaluo, tumepoteza msichana wetu. Sisi hatujui nini ilifanyika na Siaya. Watu wa Siaya wanakufa wanaisha. Nataka kuomba William Samoei Ruto, president ya Kenya hivi. Tunataka Beryl azikwe na state burial. Kama iwezekani utuambie. Hiyo ndio kitu yenye tunakuambia. Tunataka Beryl azikwe na state burial. Kama huwezi zika Beryl na state burial, wewe pia sahau kura ya Wajaluo. Leo nakuacha hivi. Beryl azikwe na state burial kwa sababu yeye pia alikuwa mtu wa maana sana katika hii nchi ya Kenya. Na alikuwa state person. Kama hawezi zikwa na state burial, sisi pia tujipange na kura yetu kama Wajaluo, tuangalie ni wapi tunaweza weka. Kwa sababu Wajaluo tangu tuanze kukufa tumewahi pelekewa tu state burial moja. Kwani sisi sio Wakenya? Beryl azikwe na state burial. Kama iwezekani utuambie mapema, tujipange before 2027.
News and now we can confirm that Beryl Achieng, dadake hayati Raila, ameweza kuaga dunia. Anaaga kipindi ambacho watu wamekuwa wakiuliza, haswa wakazi wa Siaya, Oburu Odinga yuko wapi? Lakini dadake Ruth Odinga akaweza kusema ameenda kujivinjari maeneo ya Dubai, lakini kuna Wakenya wanasema huenda akasafirishwa kwenda Ujerumani kwa matibabu.
Guys, major breaking news. Inasemekana tena kuna mtu mwingine ametuacha ama dadake Raila Amolo Odinga pia ametuacha guys. Hey, hii mwaka haijakuwa rahisi kwa familia ya kina baba. Like, kumbuka bado ni juzi tu, hata ni kama 2 days ago imesemekana Oburu Odinga pia ako wapi? Ako hospitalini. Simaanishi huyu, najua mnajua sana huyu, sio huyu, kuna dadake mwingine anaitwa Beryl Achieng Odinga ndiye ameaga dunia. Yeye I guess alikuwa anaishi Uganda kama sijakosea, that's why hamjui sana. Yeah, so hizo ndo breaking news. Sister to Raila Amolo Odinga is no more. May her soul rest in peace. We, nini na happen kwa familia ya Odinga? Yote tuachie Mungu.
Ati tena kuna sister ya baba ameaga. Eh? Sister Raila Amolo Odinga. Wa. Hii familia inakapitia. Just imagine hata hawajamaliza sahii I think ndio mwezi mmoja kutoka baba apumzike. Sasa wamepata mkasa mwingine. We. Ati Ruth Odinga ndiye alitangaza akasema kuna sister yake aliaga sijui nini, na hajaelezea alikuwa mgonjwa nini, alikuwa amegonjeka wapi. We, baba si Mungu akitie hiyo familia nini, watie nguvu. Ni ngumu. We, poleni.
Tuungana na Wakenya. Wakenya wakianza kusema kitu, lazima usikize, lazima usikize. Wakenya walisema tu vizuri, kuna kitu Lee funeral. Lakini hawaku confirm ni nini. Yaani waliona maiti lakini hawaku confirm ni maiti gani. So walikuwa wana confuse Jeff Koinange na huyu sister wa Raila. Sasa imekuwa confirm sister wa Raila Beryl Achieng Odinga ndiye amekufa na ako Lee funeral. Sasa hii ukiona Wakenya wameanza kutrendisha Lee funeral, lazima ujue kuna kitu. Lazima tujue kuna kitu.
I am revealing to you that Raila Amolo Odinga's young sister, Beryl Achieng Odinga, died in Nairobi. She succumbed to some illness. May her soul rest in peace.
Jowi! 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 Wakenya, tumepoteza dada ya Raila Amolo Odinga, Beryl Achieng Odinga. Yaani Raila amekufa tu hivi, after 1 month 10 days dada yake amemfuata. Tunataka kuomba William Samoei Ruto, Ruto, kama unataka kura ya Wajaluo, peleka burial, state burial kwa kina dada ya Raila. Dada ya Raila lazima azikwe na state burial. Tunataka state burial na sio tafadhali. Kama unataka kura ya Wajaluo, huyu dada ya Raila azikwe in a state burial. Hatutaki kujua. Tulikuwa tunampenda sana na tulikuwa tunampenda kabisa, na ametuacha, amekufa. Tulikuwa tunampenda, lakini Mungu alikuwa anampenda kutuliko. Tunataka state burial, hiyo ndio kitu yenye tunakuacha nayo. Sasa wewe ndio ujipange, uone kama unatupea ama kama hutupei, si pia hatutakupea kura yetu.
Heartbreaking news. Where? Odinga's family again. Raila Odinga's sister, Beryl Odinga, is dead. She just died. It is just recently Baba was laid to rest in peace at Bondo. Now, it is her sister just followed him in less than a month. At this moment, let's remember and try to put Odinga's family in our daily prayers. It's not easy to lose two people in a family in a short period of time. You can't believe this. Odinga's family is going through a lot. They're on a difficult situation at the moment. I'm telling you. Anyway, rest in peace, Beryl Odinga. And recently, in the past 2 days, I've seen Lee Funeral Home trending on social media, but I didn't know why. Anyway, the Kenyan Gen Zs can foretell things. I have to salute Kenyan Gen Zs. Anyway, rest in peace, Beryl Odinga.
Hey, ni juzi tu tumezika mzae, tena mnataka kuniambia ati Beryl Odinga tena ameenda? Hapana, haiwezekani mzee. Ati Beryl Odinga tena anaenda? Kwani tutazika watu ngapi kwa mwaka kwa boma ya kina mzee Raila Odinga Amolo? Ah, hapana. Jatelo, hiyo haiwezi make sense bwana, wacha tufuatilie tuone.
My people, makosa imefanyika. Sister wa Raila Odinga ameshatuacha. Anaitwa Beryl Odinga. Sasa hizi ni story gani? Tunaambiwa bado Oburu Odinga bado ako hospitalini. Kwani hizi ni story gani? Mazee, rest in peace.